Ah, kijana, mbona umenifuata mpaka huku?
Ndio daddy.
Eh.
Mazuri.
Ah, mimi niko tu hapa.
Eh.
Si tulikuwa tumepanga university, ulikuwa kumbe ulikuwa uende university gani?
Eh, lakini
Eh? Ulikuwa uende KU.
ilikuwa KU.
Lakini mimi nimeona uende nini? Nimeona uende USIU. Ukiwa primary ulisoma public school, ukiwa secondary umesoma public school. Naona hii usome private ukiwa nini? Ukiwa university.
Ai. Daddy, mimi hata ai, mimi sifeel hata kwenda chuo tena.
Tena ni nini?
Aki sifeel, daddy sifeel kwenda chuo tena.
Sasa mtoto umepita tu vizuri mtihani baba, tena ni nini?
Eh.
Eh?
Yaani si mbaya lakini sasa ukifika tu hivi washaanza hiyo topic reproduction.
Eh.
Sasa hata hizo pia zinani discourage.
Shida tu kubwa inafanya utaki kuenda university nini?
Reproduction na pia tena nataka kuoa mimi hata sasa daddy.
Ati kuoa.
Ai.
Mtoto tena ananiambia nini huyu sasa? Ah.
Sasa hata hujafika hujakaa wameanza hiyo reproduction. Sasa tena unaniambia mimi nataka kuoa, kuna msichana nimependa. Siwezi mimi kuna msichana nimependa.
Mimi papako, mimi papako si kusoma, nimejitolea kwa pesa zangu zote nikusomeshe mwanangu.
Si hivyo lakini
Mbona unataka kufanya hivyo mwanangu? Soma bana.
pole pole daddy, lakini mimi nataka tu kuoa.
Ah.
Mimi nataka tu kuoa. Nitatafuta pesa baadaye daddy, mimi nataka tu kuoa. Please daddy.
Usome kwanza ndio utafute pesa mwanangu.
Nataka tu kuoa.
Soma, pesa utapata, utaendesha magari makubwa.
Hata nikioa bado pia nitapata magari.
Ah.
Habari kijana.
Nzuri.
Habari mzee, mzee mwenzangu.
Ah, salama sana mwenzangu.
Ana mzee mwenzangu.
Eh.
Tunaweza ongea kidogo kando mzee.
Wacha niongee na yeye, tutamaliza maneno yetu lakini tutaongea.
Sawa daddy.
Eh, tutaongea. Unasemaje mwenzangu?
Ah,
Songa kidogo. Unajua huyu mzee anakuwa na maneno mingi. Kijana simama tu pale kidogo, tutaongea. Tutaongea bana. Eh, niambie mwana, niambie bro.
sasa mzee mwenzangu, mimi na mashida mingi imeniandama sana.
Eh. Eh.
Na kawaida mimi nikufikia pia unanisaidianga.
Eh. Eh.
Mimi mtoto wangu amefukuzwa shule, inafaa aende USIU.
Eh. Nani akakwambia niko kwa hii mto kwanza?
Okay, fikira kwangu nilijua tutakupata kwa mto.
Eh. Eh.
Nafurahi sana kukuona. Pia nafurahi sana.
Eh, niambie, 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 niambie.
Sasa nilikuwa naomba umesaidia, umezoea kunisaidia, leo unisaidie pia.
Eh. Eh.
Mtoto ndio amefukuzwa shule na inafaa aende kesho shule.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa naomba tu nipe kama na elfu kama 30 pia nisaidie pale mbele.
Eh.
Nashukuru sana.
Eh, mwenzangu bana, na hii madeni juzi ukakuja ukaniambia unaenda sijui mazishi ya sijui ya nani, ukanikopa 10,000 nikakupatia. Tena juzi ingine ile ukakuja nikakupatia 30,000. Tena leo wakujia 30 buda nini ndo rafiki yangu.
Juu unajua unanisaidianga, lakini nataka tu unisaidie ikifika pale, ikifika kama 100,000 nikupee yote cash.
Kama hata pesa nailima kama njugu kwa shamba mwanao nini bradangu. Nitatoa wapi hiyo pesa yote ya kukupatia? Ona mwanangu anafaa kwenda university.
Okay. Ameitwa?
Eh, amefaa aende university. Lakini niambia ati hataki kusoma mwanangu ana ujinga.
Daddy alafu sasa Daddy alafu story ya shule. Sorry, sorry nimeongea na baba kabla hata nikwambie. Alafu story na shule ni
Wache nimalize na huyu mzee kwanza.
lakini si nimekwambia sitaki shule.
Wewe sasa huyu mtoto kuwa na heshima mbele ya mwenzangu, hata uogopi, umeanza kunionyesha majivuno.
Ah. Ai, ize nenyata mi siendi.
Ah,
Ai, ama ai, mi ukichelewesha mi sitaenda daddy. Ai.
mwanangu anitia aibu, anitia aibu kwa mbele ya mwenzangu. Hebu nenda nyumbani, tutaongelea nyumbani. Sasa unaona ndugu yangu,
Oh, una pia ni mwanafunzi wako?
si huyu ni mwana mtoto wangu kijana mkubwa, kwani umjui wewe? Wewe hujui kijana wangu mkubwa?
Hii ni furaha kubwa sana.
Kijana alipita mtihani vizuri bwana.
Alipata marks ngapi?
Mtoto kijana amepita vizuri. Inafaa aende university. Sasa ilikuwa ameenda aende pale hii shule inaitwaje?
Kuna shule oh, Kina University eh.
KU ama inaitwangaje? Kenyatta University. Alikuwa aende Kenyatta University, lakini mimi nikaona amesoma public school sana. Mpaka akiwa primary alisoma public school, akiwa secondary. Sasa nikaona aende private, aende USIU. Mtoto ananiambia anataka kuoa.
Sasa
Hataki kusoma.
watu tunavumilia wanataka kuoa tena.
Mtoto anataka kuoa. Hiyo ndio issue kubwa. Hey, mjomba. Mjomba, hata mtoto amenipea stress.
Okay.
Si Sikutanganyi. Mtoto akanipea stress.
Mimi wangu na pia ni msichana, wangu na pia ni msichana, wangu na pia ni msichana.
Twende nyumbani, hata sitaoga. Acha nikapanguza tu, twende nyumbani. Twende tukaongelee nyumbani.
Hii wazee tutafanyaje? Tumejia tunataka tupeleke watoto.